Mambo vipi mwanamichezo bana, niko na Baraka Yanga hapa. Kubwa zaidi ni kuongelea ya kimichezo, kubwa zaidi ambao tukiangalia mchezo ambao unaenda kufikia katika tarehe ile ambayo ilipangwa tarehe 15 Juni, mchezo wa dabi ambao wenyewe wana Yanga wanasema hawachezi. Niko na Baraka Yanga hapa kuzungumzia kuhusu hili. Je, kauli yao bado kwamba hawachezi au labda kuna mabadiliko yametokea katika kuelekea katika mchezo huu bana? Kwema
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Tuko salama, tuko na afya bora. Mwenyezi Mungu anaendelea kutupigania sisi wana michezo. Tunayo mengi yanatuumiza, mengi yanatunyong'onyeza, lakini Mwenyezi Mungu bado anapambana na sisi. Anaendelea kuhakikisha wanayanga tunaendelea kupata furaha japokuwa tunapitia wakati mgumu sana. Tunaona tunazidi kupata furaha. Sisi ndio timu yenye furaha sasa hivi Tanzania na mashabiki wenye furaha kwa sababu
bana, mchezo tarehe 15, sasa hivi ni mwezi wa sita ushaingia, zimebaki siku tu chache kuelekea katika mchezo huu bana. Kauli yenu kwamba bado mnaendelea kuwa mchezi katika mchezo huo?
unajua sisi Young Africans sio kwamba tunatoa tu kauli. Huwa tunatoa kauli kwa sababu za msingi. Lakini pia ukiachilia kwa sababu za msingi, huwa tunakuwa tuna kitu nyuma ambacho tunahitaji kifanyike kwa ajili ya maslahi mazima ya soka. Nimeongea vitu viwili. Tunaongea kauli zenye misimamo ambazo zina sababu na makusudi yake. Lakini pia tunakuwa nyuma kuna jambo ambalo tunahitaji lifanyiwe mabadiliko au lifanyie kazi ili kuleta maendeleo ya soka letu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kupandisha, kukuza, kuimarisha soka letu au kulipigania soka letu. Kwa hiyo sisi Watanzania wanapoona tunasimamia misimamo yetu mikali, waelewe ni kwa ajili ya niaba ya Watanzania wote na wanamichezo wote. Si umeelewa? Leo hii serikali inapambana kuhakikisha michezo wanaipa nguvu, wanainua. Kuna magoli ya mama, tunaona mawaziri yetu wanakuja viwanjani. Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, mara nyingi yuko uwanjani. Tunaona kina Mwigulu Nchemba wanashikilia timu, wanajaribu kuhakikisha ligi yetu inakuwa bora, timu zinakuwa na nguvu. Tunaona mheshimiwa waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa anawalea vizuri Singida, wapi Namungo. Kwa tunaona ni kwamba vitu vinazidi kuendelea kuwa vizuri. Sasa sisi kama wadau wa soka, sisi kama mashabiki nguli wa soka, sisi kama wapenzi wa soka na ambao tunaongoza kupambania soka, inabidi tuone hivi vitu vinakuwa na mwendelezo chanya. Tunavyoona vitu hivi vinakuwa na mwendelezo ambao ni negative, au kuna vitu vinaingia kutaka kubomoa au kuondoa hiki ambacho kizuri kinapandikizwa, lazima tukemee. Serikali, narudia, inapambana. Haiwezekani mamlaka zikawa zinapambana kushusha mpira. Unapoendesha mpira kwa kutofuata sheria, taratibu na kanuni, maana yake unapambana kushusha mpira. Sasa wana Young Africans tunakemea hizo tabia. Tunaona mpira wetu sasa hivi umejaa na madudu mengi. Juzi tu tumetoka kusifiwa, mpira ulikuwa mambo yetu yanaenda vizuri, sijui umeelewa, lakini walikuwa hawayajui yanayotokea ndani. Lakini badala ya Young Africans kutoka sasa na kuwa wawazi kuyakemea waziwazi, kila mtu anaelewa madudu yaliyokuwepo katika ligi yetu. Sasa Young Africans tunavyosema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'o, maana yetu ni kwamba tunahitaji kubadilisha soka letu. Tunahitaji kubadili uongozi uliokuwepo, mamlaka zilizokuwepo ambazo zimeshindwa kuendesha mpira wetu. Sisi hatuko kuchekesha, hatuko kutania, hatuko kufanya masiara. Sisi tumedhamiria kweli kweli. Unajua TFF na bodi ya ligi wanahisi kama Yanga tunatania. Wanahisi kama sijui tunatingisha kibiriti. I say Young Africans haitingishi kibiriti. Young Africans imedhamiria. Pasi tu hatuigusi serikali, hatuikosei serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiheshimu, tunaipenda na pia tunaisifia na kuinenea mema katika mazuri wanayoyafanya. Lakini kwa hawa wengine ambao wanajaribu kucheza na Young Africans, basi hatuwezi kuwaacha salama. Sisi tumedhamiria. Sisi tumedhamiria. Hatuchezi tarehe 15. Tarehe 15 sisi tuna mechi ya kirafiki Rwanda. Sisi tunakwenda Rwanda kucheza mechi ya kirafiki. Mashabiki wa Young Africans, wapenzi wa Young Africans, viongozi wa Young Africans wote watakuwa Rwanda. Sasa tarehe 15 nyinyi mna mpango wa kucheza na nani? Mnaocheza naye yuko Rwanda. Na unajua Yanga wanajaribu kuwaumiza vichwa sana watu. Yanga wanasema hawachezi, hawachezi, hawachezi ng'o. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Wanazidi kuchukua vikombe na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuchukua vikombe. Unajua hiki kitu kinawachanganya sana watu. Wanajiuliza, jamaa vipi? Lakini ni kwa sababu ni timu yenye uweledi, yenye usmart na yenye viongozi thabiti na wawekezaji bora. Ndiyo maana mambo yetu yanakwenda huku tukiwa tunahitaji haki. Ni vigumu sana kupata haki na huku mambo yako yakaendelea kwenda. Lakini ni Young Africans peke yake ndo anayedai haki na anahakikisha anaipata haki yake na mambo yake yanaendelea kwenda. Vikombe tunazidi kuvikusanya. Tumechukua Toyota katika pre-season, tumechukua ngao ya jamii ligi wakati inaanza, tumechukua Muungano Cup, kombe bora lenye thamani kubwa sana linalotuunganisha Watanzania bara na Tanzania visiwani, ambalo serikali yetu inajivunia sana kuwa na kombe hilo, tumelichukua. Lakini pia tumeingia fainali ya CRDB tukiwa na kiwango bora na timu bora sana. Tunaenda kukutana na Singida Big Star, timu ambayo anailea Mwigulu Nchemba, ambaye ni kiongozi wa mpira, ni kiongozi wa watu. Wana Singida wanajivunia leo kesho kuongozwa na Mwigulu Nchemba. Ni baba mlezi wa mpira. Sijui umeelewa? Hajifichi, anaonesha waziwazi kwamba mimi ni mpenzi wa Young Africans, ni mpenzi wa mpira, bila kufanya bias, bila kupendelea upande mwingine. Sijui umeelewa? Kwa tunaona Yanga tunazidi kuchukua vikombe. Lakini pia ndio tunaongoza ligi ya NBC kwa juu ya alama moja. Hao wanaosema kwamba wao watachukua kombe, naomba niulize, ligi wakati inaanza walikuwa wanasema wanajenga timu. Walivyoanza kurukaruka wakasikia Yanga tu walivyoanza kupoteza mechi mbili ukasikia, "Oi, tunajenga timu lakini tutachukua vikombe vyote katika msimu huu." Tunaanza vikombe ambavyo ameshiriki. Kashiriki shirikisho, kakosa. Kashiriki ngao ya jamii, kakosa. Kashiriki CRDB, katupwa. Amebaki na NBC Premier League, ligi ambayo kiukweli imepoteza mvuto kwa sasa, lakini ligi hiyo Young Africans anaiongoza. Wao wanategemea watapewa kombe mezani, watapewa kombe hivi. Tukumbuke sisi wanasoka kinachoendelea kule Misri. Pyramid anashangilia, Al Ahly anashangilia, bingwa hajulikani nani, sio umeelewa? Lakini mamlaka za soka zimeonyesha kwamba bingwa anayestahili kuwa bingwa na Al Ahly. Kwa hiyo kama mnataka yatokee hayo, family, si tuko sawa na tuko tayari. Lakini kama mnataka kumpa bingwa anayestahili na kudeserve kwa kukusanya alama zake kihalali, bila kumpendelea mtu, bila kumuumiza mtu, bila kubebwa na marefari wala kuleta makandokando yoyote katika mechi zake, tena hasa akiwa anachezeshwa na waamuzi walio bora katika nchi yetu. Tumeshuhudia Young Africans inachezeshwa na waamuzi bora zaidi katika hii nchi. Ahmed Arajiga, one of the best referee in our country. We are very proud of him. He's a good representative of Tanzania referees. The other referees have to copy what Arajiga do and always doing. Unanielewa? Nimeongea kwa lugha kwa sababu Arajiga na washabiki wengi sasa hivi wanafuatiliwa mpaka nje ya nchi. Anafuatiliwa na CAF, anafuatiliwa na FIFA. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tumeongea hivi kwa sababu natamani wasikie sifa za Watanzania kuelekea kwa Arajiga, wanamkubali na wanajua ni referee mzuri sana. Mimi ninachomsii aendelee kukazia hapo hapo, asiangalie chini. Chini atamuona Kayombo, chini atamuona Jefa, chini atawaona hawa marefari wa ajabu ajabu, watamrudisha. Aendelee kupambana, aangalie marefari waliochezesha fainali ya Simba na Berkane, wale ndio watu wa kujifunza. Refari alichezesha mchezo wa jana Mamelodi na Pyramid, one of the best referee. Tunahitaji mpira wetu uende huko. Unabebwa bebwa mpaka lini? Madhara ya kubebwa tunayaona. Unatolewa katika michuano yote kwa sababu umezoea kubebwa, umezoea kupewa alama ambazo hauzistahili. Ukikutana na watu wamekung'atia meno na refari ambaye kanyooka anatafsiri sheria 17 za mpira kwa uhalali, hauna cha kufanya. Yani hawa wakiona marefari wenye beji ya FIFA tu hamna kitu tena, ujue mechi hiyo wanapoteza. Ndio walivyo ndugu zetu watani zangu.
Sasa uone katika mchezo huu ambao dabi tayari bodi ya ligi wanasema wao tarehe 15 wako na msimamo wao kwa dabi ipo pale pale, na wewe Young African kuwa unasema hauchezi siku hiyo na hautopeleka timu. Uone ndo utakuwa mfano wa kanuni na sheria zikifuatwa siku hiyo ambao ndio siku ya mchezo. Uone kama hutoingia uwanjani kama utakutana na rungu zito na kutoka katika uongozi wa TFF na bodi ya ligi.
Natamani kuongea hii kwa lugha ya Kiingereza ili mradi wa Tanzania, CAF, sawa, na wanamichezo wote Afrika, sawa, wanisikie. The Tanzanians Football Authority nowadays they fail to rule or to control our league. Everybody is a witness of what's happening in our country. The NBC Premier League, how is going. The referees and other match officials, they just playing or they just controlling the game with the directions, with some issues to follow, you know? So us as a Young Africans fans who always want to create something good in our country, to protect our league, we have to come and say that NBC Premier League nowadays have lost their, what can I say? They lose the good manner of controlling and running this NBC Premier League. So together, we want to change these leaders who rule, who lead our football, Tanzania Football Authority. All peoples, all Africans, all Tanzanians, they lose hope. They lose trust on the leaders who leads our Tanzanian league. It's not good. What's going on is a bias. Young Africans, now they just feel as like the foreigners. They don't deserve being in this NBC Premier League. They're isolated. They are compressed. They are discriminated. Why are you discriminating Young Africans and you're trying to hold Simba? Why are you doing this all? And you know, our country, our nation, the first things or the first priority of our nation is peace and equality, you know? You have to treat Young and Simba in the same treatment, equality. But now there is no fair between Simba and Yanga. We all see that Young Africans are isolated and Simba Sports Club now are getting some different favor. Too much favor from the referees, from the officials, from the TFF and Tanzanians body, you know, to empower Simba Sports Club, to convince, to enforce Simba taking this trophy, NBC. And that is not favor. The one who should take the trophy have to deserve taking the trophy. You know, Young Africans deserve taking this trophy. But what's going on right now, it's not fair. The one who deserves taking the trophy is the one who discriminated, isolated, like, you know, not getting any kind of favor. That is not good. So Young Africans, we say this, hatuchezi ngo, means we won't play ever. We mean it because we want to change this direction of the league. We want to change what is going on in our country, in our football authorities. And what I wonder, there are some leaders, government leaders, they witnessing this, but they say nothing. They just like, they agree with what is going on in NBC Premier League. You know? They have to come out and say, this is not the good direction in which we are going. You have to change. And if you just show the people, show the authority, show the citizens and Africans you failed to rule the Tanzanian Football Authority, just get out.
Of it. There are so many people, there are so many sportsmen who can lead our football authority in a good way. Thank you. Hopefully this message will be delivered to different people, different nations, different area in this Africa. Tanzania Football Authority have lose the manner to rule our league, our NBC Premier League. And this is what we want to change in our country. And the only one to change this is Young Africans fans, Young Africans leaders, Young Africans investors. And what is what we are doing. Thank you.